Mtume huyo kazaliwa Maka, mtume pia Madina, mtume huyo, twendeni tukahiji kaburi la Maka, mtume huyo ezaliwa Maka, mtume ezaliwa Maka, we tena bora kumbuka, ezaliwa Maka, ezaliwa Maka, mtume ezaliwa Maka.
Assalamu alaikum.
Oh. Ah, walaikum salam saiba. Mkono wako huu.
Asante.
Haya vipi?
Oda.
Naona mapema mapema leo.
Nakuona kuwa kunako usafi.
Hapa lazima nifanye usafi, maana jana uliwa chatu. Hapa jana leo uliwa chatu hilo.
Ha?
Kwa urefu hapa na uwanja wa Kivubo.
Hiyo chatu ja bila basi.
Tena na hapa na Mungu kama si basi. Basi yale marosa.
Basi hapa kuna nkumbusha kuna movie moja inakutana na Honda. Maana nyono ile chatu ile meza mpaka gari.
Sasa kama si yule basi ni mume wake au mke wake. Lakini hapa na Mungu ni yule yule vile alivyo.
Ha?
Hapa jana. Hapa watu wamejaa ndani unkwa zogo nda nzima. Chatu hapa limepigwa hapa limekatiza kule limekuja limenikalia hivyo. Kasema nakwenda.
Tena yule chatu akauliwa na nani?
Mimi naondoka ninakuja halipo tu, sijui kama watu niliua.
Hapo njo kukosea haswa we. Chatu dawa yake ndogo tu.
Ipi?
Akajichanua akafanya yule chatu kichwa chake chepesi yule. Kwa mtia konzi tu nga, kwa mtia konzi tu yakana kufa moja kwa moja.
Naweza?
Ukajitia ujasiri tu kuchaweza.
Wallahi Mungu kama nisikia dua yangu naomba na leo lije tena lile chatu. Nakuja kuita huko huko kwako. Uje nitie
Njoka viti kwako huyo hali vita kwangu. Wewe upambane naye, wewe ya vita kwako.
Mimi mwenyewe ni hodari sana maana kana mimi kule nyumbani kidogo. Kwa hivyo kidogo ni nzoefu.
Haya. Letega habari. Maana leo kuntumi message, ukampigia na miss call, nyono miss call. Sasa
Sahiba ninakuita
kuna mipango gani?
hapa mtu wa mwanzo kukupigia simu wewe. Wajua leo Ramadhani ngapi?
Ya kwanza. Leo Waarabu wanasema wahidu au wako na wabongo chungu cha kwanza.
Na Wahindi wanakuja wanasema kushne. Nikuita hapa tujadili sikukuu swahiba wangu.
Sasa we swahiba yangu, leo ndio kwanza Ramadhani ya kwanza. Kwa chaka upange mipango ya sikukuu, kuna uhakika kuchafika we?
Hilo sio jambo, maana ukiangalia mtoto mkeo akiwa na miezi 9 tu watafuta nguo za mtoto.
Sasa we kuna uhakika kama kuchafika hiyo sikukuu?
Sasa hao una haki kama watazaa, mbona watafuta nguo na wao?
Midamu kunyiti tuje tupange mipango hapana haribika kitu.
Sasa chukua mkeka, katandike pale inakuja. Mke wangu. Mke wangu we. Mke wangu we.
Na mume wangu.
Njoo.
Za saizi shemegi.
Nzuri salama.
Salama.
Haya, mlete busati shemegia kwa akatandike pale.
Haya nakuja.
Hiyo ndio inakuita al-Islam nadhif.
Sasa unajua ukishaona kama kauli wa chatu hapa, basi ujue kesho anakuja ngamia au nyangumi hapa.
Shemegi.
Naam.
Nakuja kwa mtihani mtupu.
Haya, asante.
Haya.
Haya basi tenda upese umalize menyu kuno.
Haya, mimi namalizia tu hapa, anakuja tandika tuje.
Ino bwana ayo kankusudi nini? Kankusudi kunzalilisha au kuntukana? Maana heshima ya mwanzo hivyo mkewe njo utandike uno mkeka. Kankamie. E bwana. Oha. We hasaye kunkusudi nini?
Nini tena?
Kukusudi kunzalilisha au kuntukana?
Sahiba mie sikutaka kukuzalilisha kwa nini nini?
Maana kwanza uno mkeka hivyo atandike mkeo. Nkamie njenyi utandike njo adabu gani? Kwanza njo. Njo.
Haya nini tena sahiba? Hata mipango haijaanza pango.
Loagavo, loagavo.
Ushaanza kunjia kichwani, ushaanza
Loagavo. Yanoma vyako kukanyinani.
Tembo tena mkongwe.
Ha?
Kanya tembo tena mkongwe. Kama kushajua mavi ya kuku alafu naambia haya mavi ya kuku kanya nani? Tembo mkongwe. Wewe unaniambia mavi ya kuku kanya nani? Kuku nani? Tembo mkongwe.
Wewe kwajitenda jeuri sana wewe. Na leo kwanza kunzalilisha mimi mapema. Kwa kwanza mkeka. Ya pili bana nakuta mavi ya kuku.
Wachukulia mie poa poa eh? Mimi nakwambia mambo ya maana.
Maana kama kushaniuliza mavi ya kuku kanyi nani? Ushajua kama mavi ya kuku kanyi nani? Tembo tena mkongwe.
Eh bana, sinchukulie poa mie. Ukanyita vana kesa kaja kwanza lihisha. Kusiki? Nchakupiga bao wewe.
Mie.
Wewe.
Kwani mimi nakuitia tujapigana mabao hapa?
Na wewe tatizo lako kwanza lilisha, usinzalilishe. Kusiki? Usinzazi.
Kwani mie
Nitakupiga. Nakwambia wewe.
nitakuwa wewe.
Mimi nitakupiga mie.
Nitakuwa wewe. Nitakuwa mimi mwenye kumbe. Nitakuwa wewe. Nitakuwa wewe.
Nitakupiga wewe mpaka mbali sikuone huruma wewe.
Mke wangu. Mke wangu.
Wewe hunyiji mie.
Naua mimi. Naua.
Jamani vipi?
Naua mimi. Naua.
Achana ni jamani Ramadhani hii.
Naua mimi.
Jamani hamna haya Ramadhani yote mnapigana.
Mimi nitapiga yuno mumeo. Nitapiga vichwa yuno.
Nitakuwa wewe.
Jamani achana ni
Mimi nitakuwa wewe.
Kusalimiki we.
Mimi nitakuwa wewe.
Kusalimiki kwa sababu yuno mkeo tu mweupe. Kama hivyo mweusi ningekupiga wewe leo. Hey.
Nitakuwa wewe.
We.
waone vile watu wazima na kwanza hapo mshafungua.
Mfungumie.
Yote hapo mnapigana mshafungua.
Kwa maana we kwa tidenda ndenjo kwa hakimu azinofunga hujaje.
Nimefunga lakini nitakuwa wewe.
Shemeji nimekwambia nenda zako achana naye.
Kama si haya isiki, ngoja kwanza ni mchane. Kama we kama kevu sino mkeo. Leo mevu nkupige weye mpaka hiyo ambale sikaja vano ikone huruma kukuchukua.
Mimi mwenyewe nakwenda tafuta time nyingine nikupigaje tu. Lakini nitakupiga wewe.
Jamani achaneni Ramadhani.
Kumbe mimi hunijui eh?
Waone vile watu wazima.
Kusalimiki mie mfungu leo. Kusalimiki leo mfungu. Na kama silifunga hivyo nkupige jichwa weye.
Kama wewe umefunga leo mimi nitaenda kufungwa.
Ndio nakwambia mie
Nakuua. Wewe.
Shemeji achana naye, nenda zako shemegi.
utanyua. Kwanza kusema wewe leo mie sina funga. Usijitende kwa hakimu na wewe. Hizo juzuu zako mbili huyo vata huko madrasa, usijitende kwa hakimu, kwa tena mwenyewe Mwenyezi Mungu njo kaseme kwamba funga, yeye njo hakimu afunga.
Lakini sio kama mambo mnaofanya, nenda zako shemegi.
Mie cha kwenenda simfukuze.
Hafungi mtu nani hafungi huyo?
Nakwambia mie wewe kucha kuja tu wewe.
Ufungi umekula asubuhi.
Haya haya. Hey, ukaingia kunako 18 zangu wewe, kuchakoma wewe.
Wewe
Jamani nyamazeni.
Hayo kona wazungu nchakufletisha.
nenda huko.
Haya.
Mimi huniwezi kwanza ujue mimi na hapa na Mungu kama sikumcha Mwenyezi Mungu ningekuwa mimi leo. Na mimi kama sina zangu usijui wewe.
Kwambia wewe.
Na mimi sijafunga.
Ah, shemegi nenda zako.
Na ujue mimi sijafunga.
Ehe. Angusha nazi wangusha na dafu